Wiki ya usaidizi wa kisheria inatoa fursa kwa wakazi wa mkoa wa Njombe kupata usaidizi wa kumaliza migogoro mbalimbali kupitia mawakili wa LHRC waliokita kambi katika mkoa wa Njombe. Kinachofanywa ni utoaji wa elimu na usaidizi wa kisheria hususan kwenye migogoro ya ardhi, mirathi na imani za kishirikina.
Mwaka 1995. Sasa kwa nini tumekuja Njombe? Tumekuja Njombe kwa sababu nyanda za juu kusini kumekuwa na changamoto nyingi sana za uvunjaji wa haki za binadamu, hasa haki za wanawake, watoto na ukatili wa kijinsia kwa ujumla. Na ukiangalia viashiria ambavyo vimetokea karibuni, hata mauaji ya watoto na mauaji ya wenza yanayotokea mkoa wa Njombe yanatokea kwa wingi sana. Kwa hiyo katika maadhimisho yetu ya mwaka huu ya miaka 27 ya kituo, tukaona pia tufanyie katika mkoa wa Njombe.
Kamishna msaidizi wa polisi Butusio Mwambelo, ambaye ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, na kamanda TAKUKURU Njombe wanakiri kwamba ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kuanzia kwa watoto hadi kwa watu wazima ni tatizo ambalo linahitaji usaidizi katika kukomesha vitendo hivyo.
Lakini Njombe watu wanauana, wana ndugu wanauana usiku na mchana. Jeshi la polisi tuna shida, tunaokota mili ya watu, ukifuatilia wanauana kwa sababu ya matatizo ya ardhi.
Panapokuwa na rushwa, haki hakuna. Ndugu zetu hao wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu waliotembelea Njombe, tunashukuru sana.
Baadhi ya wakazi wa Njombe wanasema kwamba wana matarajio makubwa ya kumalizika kwa baadhi ya migogoro inayosumbua kutokana na uwepo wa wataalamu wa sheria watakaosimamia upatikanaji wa haki.
Wananchi elimu hatuna kujua haki kwamba nini nimefanyiwa hiki, niende wapi ili nikapate haki zangu. Sasa mtu anaweza kufika mahala kwa sababu kwa kwenda hakujui, matokeo yake anafanya vitu ambavyo yani hajatarajia.
Lakini yani ni ya uchumi. Mtu ana hela kidogo, kesi akiingia kwa mwanasheria, mwanasheria anaiendesha ile kesi, anahitaji na yeye hela, kwa sababu ile ni ofisi binafsi ambayo inajitegemea. Sasa kwetu sisi kiuchumi tuko nyuma sana.
Uongozi wa mkoa kupitia kwa katibu tawala mkoa huo kwa niaba ya mkuu wa mkoa Anthony Mtaka ameahidi kuchukua hatua za haraka kwa yale yatakayokuwa ndani ya uwezo wao.
Serikali ipo pamoja na taasisi yenu kwa ajili ya kushirikiana kuhakikisha sheria zinasimamiwa vizuri pamoja na haki inatolewa ipasavyo. Katika kuadhimisha miaka hii 27 ya kuzaliwa kwake, kituo hichi cha sheria na haki za binadamu kimeamua kufanya shughuli mbalimbali zinazogusa ustawi wa wananchi, na niwaombe sana sana wananchi wa mkoa wa Njombe kujitokeza kushiriki katika tendo hili.
Sababu ya kuletwa wiki ya msaada wa kisheria katika mkoa wa Njombe inatajwa kuwa ni uwepo wa migogoro mingi inayohusisha ardhi, mirathi pamoja na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu unaotajwa kukithiri katika mikoa ya nyanda za juu kusini, Njombe ikiwemo. Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.